Hello Suitland Channel, karibu sana Suitland Channel. Jina langu ni CG Richie 6. Hujanisahau unajua. Episode ya kwanza tulionyesha jinsi ya tulivyo demonstrate hii au tulivyotengeneza hii kitambaa. And today tutakwenda kufundisha au kuonyesha jinsi ya kukata hiki kitambaa kwa costume au mavazi ambayo tumeandaa. Kaa na sisi hapa Suitland Channel, tutakuwa na fundi ni mmoja tu, Imani Kajo. Tutamhoji maswali mawili matatu hapa akiwa anakata kitambaa. Okay, Imani Kajo.
Yo, niaje?
Welcome, welcome, welcome. Mambo ni aje? Uko poa?
Niko unyama kabisa.
Okay, karibu sana. Sasa kama unakumbuka tulipoishia tulielezea jinsi tulivyotengeneza hiki kitambaa au hii fabric yetu.
Asante sana. Ndio.
So today tunaenda kukata. So unakata nini?
Ah, mwanangu, kwanza I'm very very excited kufanya hii kazi.
Okay.
Yaani niko yani sijui nisemeje.
Okay. Yeah.
Kama tulivyoenda kuambia kwamba tutaenda kutengeneza outfit kali kinoma noma.
Sawa.
Kinoma noma. Siwezi kusema ni outfit gani, lakini tutaenda kukata moja kwa moja, lakini mwishoni tunaomba tu waendelee kuwa hapa hapa, usitoke.
Okay.
Outfit utakuja kuzijua mwishoni kabisa. Leo hatufundishi. Leo tunaenda kutengeneza very exclusive outfit.
Okay.
Kwa hiyo kaa hapo, hapa ni Suitland Channel.
Okay.
Host wako ni
Sijili Chie 6. Okay, usisahau kusubscribe, kulike na comment. My name ni Sijili Chie 6. Karibu sana. Tunaendelea na process zetu hapa kama unavyoona hapa, kitambaa kinafunguliwa. Ni kitambaa kipya kabisa.
tunakitoa nini?
Tunakitoa hapana, hiyo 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 hiyo.
Tunakitoa hiyo hiyo. Tunakitoa hiyo hiyo.
Okay.
Kwa hiyo fabric yetu ndio hii hapa ambayo sasa tulikuwa tujaifungua toka mwanzo, nafikiri uliona, si ndio?
Yes, yeah, ngoja niweke vitu pembeni kidogo.
Tutakuja exclusive ya fabric. Unaona na wow.
Hatari. Noma.
Noma sana. You know? Unajua noma sana eh?
Au tuwagawie kidogo.
Au tuwape. Nani anataka kujoin na sisi kwenye hii?
Hii fabric nikiweka chini inaweza ku expire?
Weka tu, weka.
Ah, haiwezi ku expire.
Haiwezi.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Kama tulivyowaambia, kama ulivyowaambia kwamba wewe ulikaa chini ukadesign hii michoro, na tuliwaambia kwamba hii michoro ilitoka kwenye jani.
Nika design. Yes. Kwenye majani tofauti, maua tofauti.
Umeona sasa unyama huo. Wa! Hatari mwanangu.
Ah, ni hatari. Ni hatari.
Sasa kwa wale wataalamu wa kukata watakuwa wanajua kwa nini nimefanya hivi. Ila wewe kama ni mtu wa fashion tu, wewe angalia tu nini tunafanya.
Okay. Mpenzi mtazamaji, kama wewe ni kama mimi, angalia tu.
Kwa hiyo hapa tunaenda kukata vizuri kabisa, tutaenda kuchora. Wewe kama host utaenda kuangalia, utaenda kuenjoy tu kuangalia, umeelewa?
Okay. Yeah. Okay. Okay.
Hapa tunaenda kuchora. Tunachora nini? Tunakata nini? Wewe tulia, utakuja kuona mwishoni unyama.
Sitakiwi kujua.
Hautakiwi kujua kwa sababu this is very exclusive.
Okay.
Yaani hii itatolewa kwenye maganda. Umeona kitambaa chenyewe umekuja kukiona leo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa tunaenda kukata hatua kwa hatua, tunapiga story, tunakata.
Okay.
Ndio?
Okay. Kwani wewe unatumia muda gani kukata nguo yoyote ambayo
Inategemeana. Kama nguo ninayo kichwani ni very chap chap, lakini kuna nguo zingine unakuta nafikiria. Nakata hapa, nafikiria hapa nataka iweje, nakaa, unajua inaweza kanichukua.
Yani hapo unaposema kwamba unataka iweje, inamaanisha kwamba kwenye design unaweza ukadesignia hapa hapa unakata.
Yes, kuna design nyingine huwa zinatumia, yani wakati nakata muda huo huo una design nguo, umeelewa?
Okay.
Lakini kuna nguo zingine tayari unayo kichwani.
Ah, okay.
Kwa hiyo unajua nini unafanya, unaelewa?
Okay. Kwa hiyo kumbe hizi tulizonazo hapa tunazo kichwani.
Hizi tunazo kabisa kichwani.
Twende kazi, twende kazi.
Umeelewa? Tunazo kichwani kabisa, tunakata hatua kwa hatua, tunajidai.
Enda nalo. Enda nalo.
Tembee nalo eh? Haina noma. Haina noma. Kwa hiyo wewe
Mimi nitakuwa naangalia tu au
unatamani nini yani?
mimi kuona kwenye nguo.
Unatamani nini yani?
Mategemeo yangu ni makubwa sana, labda inawezekana yasifikiwe na yasipofikiwe inakuwa ni stress.
Lazima tuyafikie. Hatuwezi kutengeneza kitu stress.
Lazima yafikie. Natamani kitu unique.
Unatamani kitu unique.
Ya kitu unique fulani.
Like
Vitu ambavyo havionekani onekani mara kwa mara.
Havionekani.
Yaani kwa mfano mavazi ambayo hayavaliwi mara kwa mara. Unaelewa?
Nipe tano.
Ila hapo chukua.
Yeah. Hatuwezi kutengeneza vitu ambavyo vinaonekana mara kwa mara.
Mara kwa mara. Okay.
Tunatengeneza vitu ambavyo ni very unique, si ndio?
Sawa.
Asante baba. Kwa hiyo kama ulivyosema kwamba tunatengeneza vitu unique, si ndio? Na hapa hatutakiwi kuonesha kwa sababu inaweza kavuja.
Kavuja eh? Huu ni kama mtihani.
Huu ni kama mtihani baba.
Yaani unaona lakini hujui.
Unaona? Unaona kabisa wasimamizi wale.
Au unaona majibu, unaona pepa lakini hujui majibu. Sasa hapa wanaona lakini hawajui majibu.
Hawajui. Hawajui kabisa. Au wewe unajua?
Ila kwa naye anayeangalia fundi anaweza kawa anakisia.
Sasa akisie tu. Yaani kwa sababu iko hivi kwenye kukata nguo unaweza ukakata style hii hapa.
Yeyote ambaye anaweza kukisia huko. Okay.
Lakini unapoenda kushona ukaongeza vitu fulani.
Inakuwa nyingine.
Umeelewa? Cutting inabaki kuwa, ndio maana wakati nafundisha hapa nimewambia leo watufundishe, lakini tutakuwa tunalifaa kwamba kuna
Ile ile. Sawa.
basic sketches, yani sketch ambazo ni basic.
Ah, hiyo kweli ushafundisha hiyo kitu.
Nishafundisha unakumbuka kwamba ni basic sketches.
Ushafundisha hiyo kitu. Yeah, kwamba kila nguo inakuwa na
Kila nguo ina basic sketches. Kwa hiyo tunatengeneza tu hapa ni basic.
Okay.
Ila sasa kwenye design yenyewe inatengenezwa kwenye kushona.
Okay. Sawa.
Umeelewa tajiri?
Kwa hiyo mtu anaweza akagesi hapo.
Mtu anaweza kagesi lakini baadaye usiambulie chochote.
Nguo tuone nani atakuwa mshindi.
Unaweza kagesi pia nani atakuwa mshindi.
Unaweza ukagesi hapo tuone nani atakuwa mshindi.
Kwa mwanangu hapa tunakata tu nguo ambayo
Yeah. Watu wanaweza kugesi pia.
wewe unaweza kagesi.
Yeah.
Kugesi ni free.
Gesi ni free.
Ila sasa kuambulia hicho ulichogesi. Sasa tufanye challenge moja, sawa mwanangu?
Yeah.
Kwa yoyote ile atakayepatia,
Sawa.
tunashona nini? Tumpe zawadi ya kitambaa au nasemaje?
Yeah, of course atapata fabric kama hii.
Free kabisa. Na yeye ataenda kutisha kwenye Christmas yake.
Mita ngapi? Mita ngapi?
Ya juu tu mita 1.75.
Okay. Mita moja na robo.
Au no.
Mita moja na robo tatu.
Mita 1 na robo tatu.
Robo tatu, yes.
Kwa hiyo atakaye gesi hapo tunatengeneza nini?
Na guessing hiyo ni baada ya video ukishafikisha siku moja ujue tayari hiyo imeisha. Saa 12 tu inakuwa imeisha hiyo.
Ukishafikisha siku moja tu imeisha.
Kwa hiyo atakayekuwa amecomment pale inakatwa nini?
Atajipatia
Donge nono.
unyama kama huu.
Yeah. Okay.
Au unasemaje tajiri?
Kwani hapo uruhusi kucholea kala nani chaki?
Naruhusiwa kuchorea chaki ile sasa kwa sababu chaki tengeneza chaki ambayo ni ya rangi moja labda blue itachafua. Tukiweka nyeupe itaonyesha hafifu.
Okay.
Umeelewa? Ndio maana tunatumia pencil.
Okay.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Au wewe ulikuwa unafikiria nini? Tucholee chaki gani hapa ili tuone?
Ah, maana umesema kuchafua. Sasa nahisi hata na hii inachafua, lakini sema uchafuzi wake ni mwembamba.
Hii
Uchafuzi mwembamba.
uchafuzi wake. Huu uchafuzi wake iko hivi kwa sababu kwa mfano kama ningetumia chaki labda blue, sawa?
Eh.
Chaki inaacha viungaunga, si ndio? Kwa mfano nikishika hapa, nikija kushika huku, wewe blue unatokeza huku, kitu ambacho sio.
Okay.
Lakini umeona nimechora huku, huku unaona hamna chochote unachokiona.
Kuna chochote. Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo inabaki ndani kwa ndani, ndani kwa ndani.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, hapa bado tunaendelea kukata na tumetoa ni nini hiyo tunaita kama zawadi, mtu atakaye guess kwamba hii tunakata nini hapa, na utaangalia pale video imeuploadiwa muda gani. Kama imeshapita siku moja, hiyo comment yako itakuwa haina maana tena. Comment ndani ya siku moja. Ukichelewa kujua basi, lakini comment ndani ya siku moja utapata kitambaa kama hii. Okay? Na wewe utaenda kutisha huko kwenye Christmas yako. Okay? Inategemea. Kwa mfano labda hivi na Waislamu nao wana Christmas. Kama akigesi labda
I guess yoyote, sio lazima avae Christmas.
unaweza
Yes, hii ni for everybody.
for everybody.
Mtu yoyote anaweza kupata.
Okay, kwa hiyo sio Christmas, sio Christmas maana ukisema hivyo tunakuwa tuna
Tunatengeneza beria.
barrier kidogo au bias kwa watu ambao sio.
Sio wahusika wa Christmas, kuna Waislamu, kuna Wasabato.
Yes. Yeah, kwa hiyo popote unaweza kuvaa.
Umeelewa?
Okay. Kwa mfano process za design huwa zinachukua muda gani? Yaani kwamba ukitaka kudesign kitu kipya ambacho hakipo. Na nijibu kwanza hilo ili nipate swali lingine la kukuuliza hapo hapo.
Mbona kama umejipanga
Kukuumiza.
Umejipanga kuniumiza. Unataka nijibu kumbe una maswali lingine yani.
Swali sasa nikiongeza hapo hapo hautanijibu vizuri.
Swala la designing of course inategemea na nini. Kwa mfano mimi hapa huwa inanichukua muda sana kutengeneza kitu kipya kwa sababu huwa nafanya kwanza research.
Sawa. Okay, kwa namna ipi?
Nafanya kwanza research. Ni kitu gani? Yaani kwanza naangalia majira. Sawa?
Okay.
Haya ni majira gani?
Labda unamaanisha majira kama joto nini nini?
Majira ya joto, majira ya masika, majira ya kipupwe, majira ya nini.
Sawa.
Lakini pia naangalia season. Ni season gani? Umeelewa? Labda ni season ya, unajua kuna season ya Christmas. Kwa mfano sasa hivi tuko season ya Christmas.
Yeah, holidays hizi sawa.
Holiday occasions. Hapo nakuja naangalia kwamba katika eneo husika nini kina trend muda huo.
Sawa.
Mfano kuna watu wanatoaga labda festival. Wakitoa festival wanatengeneza na dress code zao.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo lazima niendane na theme. Kwanza niendane na majira, pili theme.
Sawa.
Umeelewa? Tatu season.
Okay.
Umeona ninavyochukua muda? Umeona?
Hapo nimekuelewa.
Nimeshakujibu.
Sawa, umenijibu lakini kuna unachokuwa unakidesign, unakiacha hivyo hivyo au kuna namna ya kukifanya kwamba kiwe ni kitu endelevu ambacho kinakuwepo?
Kwa zamani wakati sijajua namna ya kutengeneza vitu consistency, nilikuwa na design kitu afu nakiacha hivyo hivyo. Lakini kwa sasa hivi nimeshajifunza nilipokutana na wewe sasa graphic designer, nikajifunza kitu kinaitwa consistency.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Nikajifunza consistency kwamba unapokuwa na design kitu lazima uwe na consistency. Usidesign tu afu kaishia njiani.
Sawa.
Umeelewa? Baadaye utakuja kujilaumu. Umeelewa kwamba hii design kwa yangu mwanangu, afu nikaiacha, wauni washapita nayo, washatembea nayo, wanapiga nayo hela.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo ulishawahi kudesign na sasa hivi bado watu wana bang navyo.
Vingi tu.
Okay.
Vingi tu. Alafu kitu kingine nilivyojifunza ni ile kutengeneza brand. Yaani kwamba hiki ni kidesign, hiki ni cha kwangu tu.
Sawa.
Sio kama unaelewa. Ikitokea mtu mwingine ambaye bengi nacho, namfunga.
Unakula naye.
Nakula naye sahani moja kwa moja.
Jamani mnasikia huko?
Hiyo pia ni branding. Umeelewa?
Kwa hiyo mimi nadhani kwa mfano kama ukidesign alafu mtu mwingine akaiga sio mbaya kwa sababu atakuwa anaendeleza. Si ndio?
Hapana, kuiga hapana.
Au yeye akiiga alafu akasema ni cha kwake ndio unakula naye. Si ndio maana yake?
Ndio hicho kitu.
Ah, okay.
Kwa sababu mimi nimetumia muda mwingi sana kudesign hicho kitu.
Mtu asije akahisi vibaya kwamba nikidesign nitaliwa. Hapana. Yaani hapa ukidesign cha msingi tu kutoa appreciation kwamba hii ni design kutoka kwa nani, basi. Au yeah, yani kwamba ukiulizwa kwamba ni kutoka wapi unasema ni kutoka wapi.
Recognition.
Sio useme umefanya wewe alafu uonwe. Unasema utakipata cha mtema kuni.
Lazima. Lazima. Yaani tunashuka na wewe jumla jumla.
Sawa. Hapo tumemaliza.
Hapa tumemaliza kipande kimoja tunakata.
Sawa. Okay, kwa hiyo kumbe ni rahisi namna hii.
Ni rahisi tu.
Faster. Kama ukiwa na vipimo.
Faster tu. Ukiwa na vipimo.
Kwa hiyo hapa design ulisema unayo kichwani ndio maana tunaenda faster.
Umeelewa? Kwa hiyo tunaweza siku nyingine tunaweza tukawa tunatengeneza design labda ambayo tunatengenezea mezani hapa hapa. Kwa hiyo tunaweza tukatumia even siku nzima, ni tunakaa, tunakata, tunafanya nini? Tunaenda tunakula, tunarudi, tunaendelea.
Okay.
Yaani ni kwamba kitu tunatengenezea hapa hapa. Hiyo inaitwa freestyle.
Okay.
Hatujaandaa chochote lakini
Mpenzi mtazamaji, unasikia kuna freestyle huko kwenye design.
freestyle ya kudesign kwamba umekuja mezani haujui unachoenda kutengeneza. Umeelewa?
Sawa.
Lakini kutokana na kitambaa na namna ambavyo uzoefu wako unakutuma kichwani, unajua kabisa hapa nikitengeneza hivi, nikitengeneza hivi, nikitengeneza hivi nakata.
Nikitengeneza hivi, nikitengeneza hivi, nikitengeneza hivi, kaa. Unakaa sasa. Kwa mfano kama hii, unakaa sasa. Labda unapitisha hivi, labda unapitisha hivi. Umeelewa?
Unaangalia.
Unaangalia, labda unafanya hivi. Unaelewa? Unaangalia. Kaa hivi sitakuwa unyama.
Sasa
Unarudia tena. Unajua ile unarudia tena. Yaani unaweza ukaharibu kitambaa.
nakuelewa. Nakuelewa. Alafu baadaye ndio ukaja ukapiga kingine ile.
Wewe kingine umenisoma?
Nimekusoma.
Ehe, hiyo ndio design inakuwa.
Kwa
Na
na mtu kudesign anafundishwa?
hapana. Mtu anafundishwa basics.
Sawa.
Umeelewa? Mtu anafundishwa zile basics, yani vile vitu vya muhimu sana ambavyo vinatakiwa kwenye nguo viwepo. Labda kukata kifua, labda kukata bega, labda kukata nini, mikono na nini.
Kwa hiyo kudesign inabaki.
Lakini kudesign inabaki mwenyewe ubunifu wako kichwani. Tunahitaji watu wabunifu ambao wakibuni kitu mtu anaweza, oa mwanangu ulikaa.
Sawa.
Ulifanyaje?
Kaa.
Ulikaa, huja copy. Anyway, unaweza ukachukua kitu huku, ukachukua huku, ukachukua huku, ukachukua huku, ukaja ukakaa, ukatengeneza kitu cha kwako mwenyewe ambacho sisi tukija tuna saluti tu, saluti tu kama vitu ambavyo tunaenda kutengeneza.
Sawa. Na ukatengeneza kitu fulani. Na salute, sawa.
Umenisoma blaza?
Nimekusoma, nimekuelewa kabisa.
Umenielewa vizuri kabisa?
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo hapa mwanangu, kukata tushamaliza kabisa. Hapa tunakuja sasa kusubiri ingwe ya kushona sasa.
Okay.
Kwenye kushona sasa. Umenisoma?
Yeah.
Kwenye kushona baba.
Okay. Kwa hiyo hapa mpenzi mtazamaji unaweza uka guess hii nguo iliyokatwa hapa ni nguo gani. Nakumbuka vigezo na masharti kuzingatiwa ni ndani ya siku moja tu. Yeah.
Utajipatia fabric na wewe utaenda kutisha kwenye occasion yako yoyote.
Yeah.
Kama unavyoona kitambaa sio kibaya, unaweza kutisha popote yani.
Yoyote huko. Popote pale, yes, popote pale.
Unaweza kutisha. By the way, kitambaa ni product ya Lichie 6, amekaa, amedesign, akaona sisi Christmas tutoke na design hii na unyama huu, na mambo yakaenda kabisa.
Yeah. Na unyama huu. Yeah. Okay. Sawa. Hello mtazamaji wangu wa Suitland, tunaendelea na kukata hapa nguo yetu ya tunaita nguo ya Christmas by the way, kwa sababu we are intended to do it in Christmas. Okay? So tumeshatoa panel ya kwanza na tulisema kwamba unaweza ukaguess tunakata nguo gani. Okay? So bado tunaendelea. So kama umeshindwa kujua mwanzoni hapa unaweza ukaanza kuconnect dot pia. Okay? Tuendelee.
Kwa vizuri sana. Unawashawishi watu kwenye kupata zawadi.
Ili wakupige vizuri.
Sasa amewadanganya msiconnect dot kwa sababu tulichokikata mwanzo hakihusiani na hiki.
Kitabu hayo si ni maneno tu.
Umeona? Ni maneno tu. Haya, Austin, naomba nikutume, naomba hiyo rula hapo chini.
Chali.
Kwa umesema
Kwa hiyo kwa mfano kwenye nguo tofauti tofauti, hii rula huwa inatumika kupima nini?
bana, unavyoiona hii inaitwa ni rula ya shape au curve.
Curved ruler.
Curved ruler ambayo sasa kwenye kazi yetu ya kushona inatusaidia sana.
Yeah.
By the way, hakuna mtu yeyote ambaye yuko hana shape. Haijalishi mtu yukoje, mtu yeyote yule ana shape.
Shape ni shape.
Shape ni shape. Haijalishi yukoje, lakini mtu yeyote ana shape.
Yeah.
Sasa kuna some vitambaa ambavyo vinakuwa vinatolewa na hii rula kwa sababu mtu yeyote hajanyoka, ndio maana tunaitumia hii hapa.
Okay. Okay.
Umeelewa? Umenielewa vizuri?
Mimi nimekupata, sijui wengine kama wamekupata.
Wengine watanipata tu
Mtazamaji wangu sijui kama amekupata vizuri.
as much as tunazoendelea.
Sawa.
Kwa hiyo tunaendelea, si ndio?
Yeah, tunaendelea.
Na tulisema watu wanatakiwa waendelee kuguess
Kwamba unakata nini?
nakata nini, utajishindia kitambaa cha kushona nguo ya juu kabisa bila shida.
Mita 1 na robo 3, sio?
Mita 1 na robo 3. Unaelewa?
Kwa mfano ukiwa unakata hivi.
Yes.
Sawa. Ikatokea issue yoyote, unaweza ukaishia katikati tu ukaendelea kufanya kazi zingine au mpaka umalize.
Nikiwa nakata ikitokea issue yoyote naweza nikaishia hata popote pale ambapo nimeishia na baadaye nikaja nikaendelea na kitu kikaendelea tu kama kawaida.
In case kama ukiwa una design kama ulivyosema freestyle pale, unaweza ukaishia njiani na ukaja tena ukaendelea.
Kwanza nikiwa natengeneza na design freestyle, sitakiwi kabisa kubuguziwa na kitu chochote, hata simu huwa lazima. Umeelewa? Kwa sababu huwa najitahidi sana kuconcentrate kwenye kile kitu ambacho na design ili kikija kutokea kitokee fresh kabisa.
Kusema sasa.
Si kama unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimeanza, nataka kujibu swali lako. Nilikuwa nimeanza vizuri kabisa mpaka nimalize kama nafanya freestyle. Umeelewa?
Huko unaendelea.
Kunaendelea. Ninapofika kwenye freestyle ku design huwa naacha kila kitu kabisa kwa sababu hiyo sehemu inakuwa nyeti sana.
Haya, tuendelee.
Tuendelee, sawa.
Hatari sana.
Unaona? Hatari lakini salama.
Mtazamaji, kama unavyoona tunaendelea. Okay, leo kidogo ni tofauti. Mmezoea kwamba mnafundishwa tunapima ngapi, tunaacha ngapi, hapa tunaongeza ngapi. Leo ni tofauti kidogo, imekuja kivingine. Kwa hiyo wanaofahamu tu ndio watapata kitambaa.
Leo tunapima uelewa
Sasa je, kwa mfano kama watu watatu, wanne, watano wakikomenti kitu kimoja, tutaangaliaje nani mshindi? Au kuna
wa mshindi. Sikiliza. Tutaangalia muda wa kwanza kucomment.
Aha.
Huyo ndo mnyama.
Okay, kwa sababu kuna mwingine anaweza akaigilizia pale.
Tunaangalia wa kwanza kucomment, huyo ndo tunaishi naye. Au wengine tutawaambia asanteni kwa kushiriki.
Okay. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama unavyoona au kama unavyosikia, wa kwanza komenti atapata hilo donge nono. Na kukomenti sio komenti tu kwamba una komenti labda neno lolote, no, hapana. Inatakiwa ukomenti ni nini kinakatwa hapa, ni nguo ya aina gani inakatwa hapa. Okay? Kwa hiyo
Kwa sababu hapa tushakata sana hivi vitu, tushakata sana.
yeah, of course. Na ukiingia kwenye channel yetu hapo, ukienda kwenye playlist unaweza kukuta kuna na mavazi mengi ambayo tumeshafundisha jinsi ya kukata, jinsi ya kushona. Kuna mengine pia tumeonyesha jinsi ya kukata peke yake, lakini pia bila kusahau tuna membership ambayo unaweza ukajipatia mavazi ambayo ni premium, ya skills kubwa, yani sio ya kawaida kawaida. Na membership zipo za aina mbili, kuna YouTube alafu pia kuna Telegram. Telegram ni kwa watu wa Tanzania ambao hawawezi kujiunga premium membership ya YouTube kwa sababu hiyo feature ya membership Tanzania YouTube bado hawajairuhusu. Lakini kwa Watanzania hatujawaacha pia, tukasema basi tuwafungulie Telegram. Kwa hiyo Telegram pia ipo membership ambayo ni sawasawa tu pia na YouTube. Kwa hiyo unaweza ukaingia hapo kwenye description hapa kwenye video yetu utakuta link ya kuingia WhatsApp. Ukiingia WhatsApp group pale ya Suitland Tailoring College, utakuta linki na utakuta namba, utauliza nataka kujiunga membership ya Telegram, utapewa maelekezo. Okay? Kwa hiyo karibuni sana kama unataka kuendeleza ufundi wako katika hali ya juu na kuvuna mapesa na kujulikana na kuwa mkubwa katika sehemu uliko huko uliko. Unaweza kuwa mkubwa Tanzania nzima au pia ukawa mkubwa sehemu uliko. Kwa hiyo hiyo
Bila kusahau wiki hii tutawaletea somo la shera.
hiyo itakuwa kwenye membership jamani.
Hiyo kwenye membership. Wiki hii shera inapigwa.
Mjiandae. Shela inapigwa kama ngoma au inakatwa kama nini?
Inakatwa kama mshikaki.
Kuchoma ni kama mishikaki. Kukata sasa hapo.
Kata.
Kata.
Tulia tu hivyo hivyo. Takata kama wadada wa pwani. Au unasemaje?
Asisemi chochote hapo.
Una experience na wadada wa pwani.
Sina.
Sawa? Lakini nikikuangalia naona kama experience unayo.
Mimi ni Makonde. Makonde si ndio wa pwani hao? Au
Hivi kweli? Wakina Jomba Nchumali.
si wa pwani? Okay. Hapo.
Kama nawasaidia hivi kugesi hao jamaa.
Hawa vijana naona kama unawasaidia kugesi.
Kama nawasaidia hivi
Sijui kama unaona pia vizuri.
wanaona. Eti mtazamaji, hauoni kweli ninachokifanya?
Ni hatari, ni hatari sana. Kwa hiyo sasa Kwa hiyo hizi zawadi zinatoka pale mtu atakapo comment tu au mpaka tutakapoonyesha tutakuwa tumeshona nini? Au akicomment tu kwa sababu tunajua sisi tunashona nini, atapewa zawadi yake?
Hapana. Lazima hata wengine ambao wamekomenti waone kwamba amepatia kweli, ndio kitu ambacho tunakitengeneza, kwa sababu muda tumelimit, si ndio?
waone kwamba alipatia.
Muda ni wa masaa 24 tu. Baada ya hapo hata kama ukicomment itakuwa ni
Nje ya makubaliano,
nje ya makubaliano yetu. Kwa hiyo baada ya kuwa tume show kile kitu ambacho tunakikata hapa, ndio hizo zawadi zitatoka.
au vigezo na masharti.
Cha msingi mtu aendelee kufuatilia mpaka mwisho kabisa nini tunaenda kufanya. Sawa eh?
Okay. Nadhani wamekuelewa.
Lazima wanielewe.
Sio lazima.
Ni lazima. Au sio lazima?
Sio lazima kuelewa mtu, sio lazima. Wanaweza wasikuelewe pia.
Lazima wanielewe. Hilo tabishana.
Okay, mpenzi mtazamaji, pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa marafiki zako. Maana mwingine akipata ili chimbo huwa wana mute, anataka aje waoshee wenzake. Share kwa rafiki zako.
Ujanja sio kuoshea wenzako.
Ujanja sio kuoshea.
Ujanja ni kusambaza upendo.
Sambaza upendo, utabarikiwa na hicho unachojifunza.
Kitakuwa na thamani.
Kitakuwa na thamani na kitakaa kwenye akili yako mpaka utakapo aga hii dunia. Okay. Unawashauri nini sasa vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe?
Nawashauri vingi sana.
Vingi vipi? Maana ukisema vingi ni vingi.
Unajua kuna mtu mwingine anakuja anakuambia, ndugu yangu, fanya kazi usikate tamaa.
Sana hapo ndicho ulichowaambia kwamba unashauri vingi sana.
Fanya kazi usikate tamaa.
Ndio.
Kazi zenyewe zipi?
Tunazungumzia sasa hii issue ya ushonaji.
Kwenye issue ya ushonaji.
Kwenye ushonaji unawashauri wafanye nini? Maana watu huwa wanajiuliza, wanatamani sana, na mimi nikijua kushona hivi, nitatamba sana. Sasa je, na wewe ulikuwa hivyo na uko unahisi kwamba unajiwazia kwamba ukijua kushona hivi utatamba sana, lakini mbona utambi?
Kwanza kabisa mimi niliweka akilini kwanza, akilini mwangu kwanza. Sina kitu kingine ninachotegemea mimi kiniendeshe maisha yangu ya kipato tofauti na ufundi.
Sawa.
Sawa? Kwa hiyo nikasema natakiwa kufanya kazi, sio kazi tu, natakiwa kujua kila aina ya nguo. Niliweza kuweka nguvu zangu nyingi sana kwenye hii kazi, nikaweza kujua kila aina ya nguo ambayo ilipita mikononi mwangu au machoni kwangu. Mwanzoni nilikuwa najua suruali, nilikuwa najua shati tu, lakini nikasema hivi vitu ninavyovijua havitanisaidia. Nafanyaje ili nipate hela nyingi? Kwa sababu unaweza kwenda kwenye ofisi ukakuta kuna mafundi wengi wa suruali.
Sawa.
Sasa wewe ili ukae kwenye ile ofisi inabidi ujitambulishe unashona nguo nyingine. Nakumbuka nilienda Sinza.
Sawa.
Umeona? Nikakuta kuna maofisi kwenye ofisi moja fulani hivi Sinza. Nikakuta kwenye ofisi ile kuna mafundi suruali watano.
Sawa.
Umeelewa? Nikasema mafundi suruali watano. Mimi muda huo nimeenda nilikuwa najikubali sana kwenye suruali. Nikasema hapana. Mimi sishoni suruali, nashona kaftani.
Kubadilisha.
Akasema wewe si ulisema suruali? Ndio, nimesema suruali. Lakini suruali sizijui sana. Ila kaftani najiamini. Kweli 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 kweli. Unajua sisi uzuri wetu mafundi hauhitaji kwenda na vyeti. Umeelewa?
Ni ile umepewa kitu ukachomoa kweli.
Yani wakanipa kitambaa na mkasi na tape, ndio vyeti vyangu hivyo.
Sawa sawa.
Nikakata, wakanipa cherehani nikashona, nikamaliza kunyoosha. Alafu mimi nilivyo mjuaji, unajua wewe unajua kitu. Ndio hivyo yani unajidai. Ndio hivyo sasa mimi huwa najidai kwa namna fulani.
Sawa.
Ukiwa unajua kitu, ngoja nikupe story moja sasa. Wakati tunaendelea hapa.
Sawa.
Sawa. Mimi bana nienda kwenye ofisi moja hivi. Kabla hiyo story ya Sinza tuiache kwanza.
Sawa.
Naenda kwenye ofisi moja hivi, sawa? Nikasema wakasema wanahitaji fundi suruali.
Sema unahitaji fundi suruali. Inatakiwa uwe mjanja kabisa, ujue kabisa ili ukubalike wewe fundi konki kwa suruali.
Sawa.
Unatakiwa kujua sehemu zipi na zipi. Yaani unatakiwa kumaster sehemu zipi na zipi. Umeelewa?
Eh?
Moja, lazima master kwenye kutoboa mifuko. Mbili, master kwenye flies. Tatu, master kwenye belt.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Hizo ndio sehemu ambazo unatakiwa kuwa mbaya. Sasa mbadi.
Mbadi.
Sasa mimi nikasema nimekuta mafundi pale, nikaangalia, nikasema mbona watoto wadogo? Umeelewa? Sasa ni watoto wadogo, alafu mimi wameenda pale wameniandamine.
Okay.
Umeelewa? Waliponiandamine mimi nikasema hawa jamaa ngoja nitawaonyesha. Umeelewa? Sema hawa jamaa ngoja nitawaonyesha, hawanijui. Nikafika pale, nikapewa interview, nikapewa vipimo na kitambaa nikate suruali. Nikakata suruali yangu pale, nikakata. Kwanza nilichokifanya nilipokata nikakata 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 nikaichora ile suruali. Nikaichora, nikaichora fresh kabisa. Tumia rula nikaichora, alafu nikaweka hivi rula, nikaweka na mkasi hivi. Mchoro hapo sijakata, ni vitambaa vya mbele.
Sawa sawa.
Nikaenda kukojoa. Sijabana kukojoa hapo.
Niache waje waangalie.
Nimeacha waje waangalie. Umeelewa? Si wameniandamine. Nikaacha waje waangalie. Mimi sasa nilipokuwa chooni kule, nikajua hawa sela hawa watakuja angalia.
Wataangalia.
Nikawa nawachungulia kule hivi. Wanaangalia kweli. Kumbe wamejazana wananiangalia, wanaangalia ile kati. Nikaja. Wakajifanya wako busy. Nikakata, nikagunisha, nikapiga overlock, nikaanza kushona. Nikatoboa mifuko. Unaelewa? Nilipotoboa mifuko, nikaitoboa ile mifuko konki kabisa, yani ambayo hata pale ofisini hawatoboi.
Ya kuonyeshea, yani ya kuonyeshea.
Ya kuonyeshea. Nikatoboa pale, nikaweka vishikizo. Yaani imagine mtu anaweka vishikizo kabla nguo haijaishi. Umeelewa? Nikaweka vishikizo kabla nguo haijaishi.
Hapo kweli ulikuwa unaonyeshea.
Nikaweka vishikizo. So ametaka bato, nikaweka vishikizo na nini, nikamaliza hapo. Nikaenda nikanyosha suruali yangu kabisa, nikainyosha fresh, nikainyosha, nikainyosha. Hapo nilipoinyosha, nguo imekamilika. Kabla sijaikabidhi kwa boss aliyenipa interview, nikaiacha kwenye chiriani yangu. Nikaiweka hapo juu kabisa, hapo juu nimenyosha, nikaiweka pa. Nikaenda kula. Umeelewa? Oh, ile suruali ilishikwa, ilishikwa. Ili watu waone aibu sasa. Nikawachungulia, nikaona ndio wameshikashika, nikaja kwa kuwafumania pu. Ah, waliona aibu wale. Kwa hiyo mwanangu, ukiwa unajua kitu kwanza unajidai.
Kwa hiyo ukiwa unajua, yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo lazima kwanza uweke nguvu kwenye kile kitu unachokijua. Yaani kitu cha kwanza ni kuweka nguvu. Umeelewa? Ukiwa unajua kitu kwanza unajidai, alafu unajiamini, unaelewa?
Yeah.
Alafu popote pale unaenda. Umeelewa?
Na skills siku zote ukishajua haitoki.
Na skills siku zote mpaka mtu akuue.
Sio kwamba kuwe tu. Mwingine akakupiga nyuma na nyundo na chuma. Unaishiwa kila kitu. Unapigwa hapa hivi nyuma. Puh!
Ah, sogea sasa. Hiyo mpaka nakupiga hapo.
Hey. Sasa nataka usahau.
Siwezi kusahau. Labda niue tu.
Si ndio kupigwa hapo, ukipigwa hapo unasahau pia unakufa. Kwa sababu huwezi kusurvive pia. Kwa hiyo unawaambia kwamba vijana wajifunze kwa hali na mali kwa sababu
Yaani kijana inatakiwa ujifunze kwa hali na mali, kwa sababu hata huyu anayesoma shule sasa hivi, anayesoma shule sasa hivi,
Sawa.
hata akiajiriwa bado mshahara wake hautomtosha.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Atahitaji some.
Lakini sio msisome, msome.
Ndio maana nimesema hata akiajiriwa mshahara wake kwa hiyo inatakiwa ajiriwe, lakini pia awe na skills nyingine.
Yeah.
Umeelewa? Kusoma ni muhimu.
Kusoma ni muhimu, kusoma ni muhimu.
Yaani hatuwashauri watu wasisome. Watu inatakiwa wapige buku sana. Lakini pia atafute na some skills kichwani.
Skills. Okay.
Unaelewa? Some skills kichwani. Kwa hiyo kama umeamua kwamba wewe unatakiwa uwe fundi,
Sawa.
hupasi kuingia ile pashale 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 ile.
Mguu nje mguu ndani.
Kwamba unaingia unatoka, unaingia unatoka, huwezi kujua maisha yako yote.
Maana hata vijana unakuta maswali yao mengine ni ya kawaida sana. Mtu anakuuliza mbona hujagawanyisha sehemu ya zipu? Inamaanisha kwamba wewe unakuja kukagua baada ya kujifunza.
Sio kujifunza.
Yaani mtu baada ya kujifunza aingize kitu kipya, anataka akompare kile anachokijua yeye kwamba ndio cha kweli, alafu anaangalia je, wewe unafanya kama chake?
Nisha twendi hivyo. Issue ambayo unajua kwenye system ya kujifunza, umenikumbusha kitu kimoja.
Yeah.
Kwenye system ya kujifunza, of course mimi mwenyewe bado najifunza, si ndio?
Yeah.
Najifunza kwa sababu bado nahitaji kuwa better than I am now.
Yaani hapo ulipo.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema kwa nini unapoenda sehemu utakiwi kucompare kile ulichonacho unahisi ni sahihi. Yaani unatakiwa kile unachojifunza unatakiwa ukijue. Sawa?
Ndio.
Kile ulichokuwa unakijua mwanzo usikisahau.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa kujua vyote viwili, sawa? Alafu baadaye ukishajua vyote viwili, sawa? Unatengeneza nguo kwa kanuni zote mbili.
Yeah, unaangalia ipi bora.
Unaangalia ipi inakukalisha nguo vizuri. Wewe mwenyewe unajua, au wewe mwenyewe utawatengenezea wateja wako wawili watatu, watatoa ushuhuda, utaona kipi kinakupa matokeo chanya, alafu ndio unachokifanya.
Na utaona wanatosha.
Sio tu unakutana na kitu unaanza kuquestion. Mtu mwingine unamquestion hakupi kile kitu alichonacho, huenda alichonacho ni best kuliko wewe ulichonacho.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mimi kwenye comment kama hizo huwa sijibu, kwa sababu naona huyu mtu ni mtoto, anatakiwa ajifunze, alafu anakuja kuchallenge.
Sawa sawa.
Hatukatai challenges.
Lakini challenge sio za hivyo.
Challenges sio za hivyo.
Hiyo sio challenge.
Umeelewa? Umeelewa tajiri?
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia hapa, tulikuwa tunapitishwa kidogo kwenye historia ya mafunzo ya jinsi ya kujifunza, na nyinyi hapo pia wengi mnajifunza. Ameona kwamba vitu ambavyo tunawaambia kila siku kwamba ukija unatakiwa ujifunze kile unachokiona pale, sio uanze ku question, sio uanze kuuliza mbona hujakata mara mbili, mbona hujapitisha hiki, mbona hujafanya nini. Wewe unataka tufanye unachokijua wewe. Sisi tunafundisha professional, yani kile unachokijua hapa, hata ukienda sijui wapi Ulaya wapi huko wapi, utakiapply hicho hicho. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tunakufundisha wewe unavyotaka wewe. Hapana, tunakufundisha kitu ambacho ukienda duniani kokote utaipata hiyo.
Tunakufundisha kitu ambacho wewe kitakufanya uwe bora zaidi.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo nadhani watakuwa wamekuelewa vizuri, wamekuelewa.
Umeelewa? Nikwambia
Maana vijana kidogo wanakuwa hawa, maana unajua kuna skills pia za kujifunza. Maana kuna mtu anaona akiangalia video hawezi kuelewa. Umeelewa? Hawezi kuelewa kabisa. Lakini bila yeye kufikiria kwamba video ndio picha ambayo huwa anaiona kwenye macho yake. Yaani kwamba hata akiwa hivi live ni kila anachokiona ndio video.
Hata kama kuna mtu anakufundisha, hiyo ni video tayari
Yeah. Yeah. Kwa hiyo hata kama kile anachokuwa anakiona wakati ule inakuwa bado ni video ile ile. Kwa hiyo hiyo nayo ni skills pia mtu anatakiwa anafahamu.
kabisa.
Kwa hiyo na kujifunza kwenye daftari au kwenye video lazima uwe na daftari. Kama unapokuwa unajifunza kwenye ubao au darasani unakuwa na daftari. Pia unapokuwa unajifunza kwenye video hivi hivi lazima uwe na daftari uandike. Lakini watu naona unaangalia kama unaangalia ngoma ya Diamond hapo una enjoy tu.
Naangalia baikoko ya Aiki.
Ah, hiki ndio msanii gani huyo?
Aiki ndio msanii gani huyo?
Ni hatari.
Umeelewa?
Ni hatari sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, chukua hiyo. Itakusaidia. Tunaendelea na cutting kama kawaida, endelea kuguess. Huwa naendelea kuambia muendelee connect dot.
Unawaibia siri.
Endelea connect dot. Tulianza nini? Sasa hivi tumefikia wapi?
Unawaibia siri, si ndio?
Ili wapate hiyo zawadi ambayo umewaahidi. Lazima
Wewe sio mtu mzuri kabisa.
wa connect dot.
Mimi nimewaambia unaweza uka connect dot lakini usishinde. Kwa hiyo cha msingi
Yaani ningekuwa mimi ningekuwa nishapata
usha comment kabisa kabla hata video haijatolewa.
Kwa Kwa sababu mimi ninavyofahamu labda paneli zinatofautiana na kila nguo.
Sawa.
Unakuta wengine na paneli mbili, wengine moja, moja. Umeelewa? Kwa hiyo naweza nikahesabu panel umekata ngapi na nikajua sasa hivi utaenda kushona nini.
Ni wewe sasa.
Ni mimi eh?
Eh, huyo ni wewe sasa.
Ila kuna wengine hawawezi.
Eh.
Aha. Kwa hiyo tuendelee na ile nani yako ya Sinza.
Ah. Umeelewa? Kwa bana, nilipofika Sinza pale kukawa na watu wengi wanashona suruali. Umeona? Mimi nikasema napiga zangu kaftani.
Sawa. Kwa hiyo ukafika ukabadilisha.
Nikabadilisha. Kwa sababu gani nilibadilisha? Kwa sababu mimi najua nguo zote.
Okay.
Umeelewa? Right, kama ningekuwa najua nguo moja ile kasuruali.
Okay.
Umeelewa? Nisingeweza kupata ajira pale. Kumbuka mimi nilikuwa ni mgeni, umeelewa?
Sawa.
Kumbuka mimi nilikuwa mgeni hapa jijini.
Sawa.
Lakini kwa sababu nilikuwa na skills nyingi kichwani, niliweza kupata ajira nikaaminika.
Sawa.
Alafu baadaye sasa umeona sasa Mungu alivyokuwa wa ajabu.
Okay.
Kwa sababu nilivyo aminika kwenye kaftan, nikawa nashona kaftan. Of course kipindi hicho kaftan zilikuwa sio nyingi kama sasa hivi.
Kaftan ndio zilikuwa zinaanza anza. Watu wengi walikuwa hawafahamu pia.
Watu wengi walikuwa hawafahamu pia. Kwa hiyo nilikuwa nashona kaftani moja moja. Kwa hiyo ikatokea siku moja suruali zimekuwa nyingi sana ofisini. Bosi akaja, "Wewe ulisema unajua suruali? Hebu mpeni na wewe atusaidie bana," unaelewa?
Sawa.
Kwa hiyo walikosa walilolifanya ni kunipa pia suruali nifanyeje?
Ujaribu kusaidie.
Nisaidie. Hilo ni kosa lingine. Kwa hiyo niliwanyoshea suruali kiasi kwamba mpaka bosi akanipa hela niwafundishe wale mafundi waliokuwepo pale, mafundi wake, unaelewa?
Mafundi wake. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikajikuta sasa mimi tu so tu fundi, nikajikuta ni fundi tegemewa kwenye ile ofisi, unajua ile,
Okay.
umeelewa eh? Yaani kuna kuwa fundi kwamba wewe just ni fundi tu,
Alafu kuna yule fundi anayetegemewa.
kuna fundi anayetegemewa kwamba ikija mshono wote mpya ofisini, muoneni Imani pale.
Okay.
Wewe Imani, kuna mshono nimempa fulani fulani, kwa hakikisha wakati anakata umemtazama, unaona ile yaani kuna namna fulani hivyo unasema kumbe mimi ni mwamba. Hiyo yote ni kwa sababu sio kwamba unajua, ni kwa sababu umetia bidii kwenye kujifunza kila kitu ambacho unafundishwa. Haijalishi unapewa katika nini, ila tu umepambana sana kupata hiyo elimu.
Okay. Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo ndo hivyo tunawatia moyo mjifunze sana, haijalishi ni nini.
Yaani tena sio kuwatia moyo tu, yani kwamba kwa kawaida, yani kawaida inavyotakiwa. Kila kitu kina heshima yake na kinatakiwa kuheshimika. Huwezi ukawa eti unasoma huku unafanya fanya michezo yako alafu eti utegemee kwamba eti utakuja kujua. Hiyo hapana kwa kweli.
Hiyo sio.
Haiwezi kuwa. Yaani hiyo haiwezi kuwa. Kwa hiyo lazima mtu awe serious. Kwa hiyo na sijui kama leo utawaambia kwamba watumie njia gani, labda kwamba wewe ulivyojifunza ulitumia njia zipi, au ulijua hapo hapo ulivyokuwa unafanya. Kwa of course kwenye kufahamu kitu kuna tofautiana mtu na mtu kulingana na jinsi watu tunavyotofautiana maumbile na vitu kama hivyo. Wewe kuna vitu ambavyo ni basics ambazo mtu anaweza akazipitia, ambao ni mtu yoyote tu anaweza kuzipitia. Nadhani hiyo unaweza ukawaambia pia kwamba ulipitia na ni gani ambazo zinaweza kufanya mpaka ukafikia kuwa kuweza kufanya vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Of course, kwenye kila sehemu yote yenye neema kuna kaugumu fulani hivi unakapitia.
Of course, yeah. Sawa.
Umeelewa? Sawa. Kwa hiyo kwanza kabisa mimi nimejifunza, sijafundishwa kwamba nimekaa na nafundishwa na mtu fulani, hapana.
Sawa.
Nikuwa hivi hivi naenda kwenye ofisi, unaelewa?
Sawa.
Naenda kwenye ofisi moja,